Ni hatua nyingine kwa manispaa ya Mtwara Mikindani kutoka analojia kwenda digital baada ya kuachana na utaratibu wa kutumia makablasha kwa ajili ya vikao. Sasa ni mwendo wa Vishkwambi. Vishkwambi hivyo 50 vimekabidhiwa ndani ya kikao cha Baraza la Madiwani wa manispaa hiyo na Meya Shadida Ndile, ambaye ametumia kikao hicho kutoa onyo kwa watumishi watakaovujisha siri za serikali.
Humu tunakwenda kuhifadhi nyaraka za serikali. Yeyote atakayebainika ametumia kishikwambi hiki kutoa nyaraka za serikali bila utaratibu wowote kupitia kishikwambi hizi, hatua za kisheria atachukuliwa. Madhumuni yetu makubwa ndiyo hayo, kuongeza ufanisi, lakini pia kupunguza gharama ya matumizi ya halmashauri.
Akiwasilisha taarifa ya Vishkwambi hivyo, ofisa TEHAMA wa manispaa hiyo Asmani Mfaume amesema kiasi cha shilingi milioni 32.1 kimetumika kununua vifaa hivyo, huku akisisitiza utunzaji kwa watumiaji.
Kila mtumiaji atapewa kifaa hicho, atatakiwa kukitunza na endapo kitaharibika atakiwasilisha ofisi ya TEHAMA kwa ajili ya kupata mwongozo wa matengenezo, na endapo kifaa hicho kitapotea mhusika atatakiwa kulipa kwa gharama za ununuzi wa kifaa hicho. Vifaa hivyo havitatakiwa kutumika kwa shughuli binafsi isipokuwa kwa matumizi ya ofisi tu na kwa ridhaa ya mkuu wa taasisi.
Hivi Vishkwambi vitasaidia kwa maana kwamba kurahisisha, lakini pia kwa sababu unatembea nani mtu rahisi, hata utapokaa ukawa unasoma document. Wengine ni wazito kwenye kusoma. Kwa hiyo kwenye swala la Kishkwambi itasaidia watu kuvipitia taarifa zote ambazo tunazo. Kwa hiyo mimi nasema hili ni jambo jema. Tulichelewa sana sisi kama manispaa kupata hivi Vishkwambi.
Hivi Vishkwambi vitaturahisisha sababu kwanza, moja, bajeti ya kuandaa makabrasha karatasi ilikuwa ni bajeti kubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumetoa hivi Vishkwambi, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine manispaa imepunguziwa bajeti ya kuandaa yale makabrasha kwa njia ya karatasi.
Katika hatua nyingine, ya mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Bi Zainab Gonga akawakumbusha viongozi wa manispaa hiyo kurejesha fedha za mkopo wa mradi wa kupanga, kupima na kukamilisha ardhi KKK.
Kamati ya Bunge ilishatoaga maelekezo kuhusu urejeshaji wa mkopo huu. Ofisi ya mkuu wa mkoa alishamwandikia barua mkurugenzi wa manispaa kwa ajili ya kukumbushia swala hili. Hivyo tunakuomba Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na baraza lako la madiwani mtusaidie kusimamia swala la marejesho ya mkopo huu.
Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.